Sasa tuseme nini? Tuseme nini sasa kuhusu karama za Roho Mtakatifu? Kama karama za miujiza, za uponyaji, karama za unabii, za kunena kwa lugha, za kutabiri, karama za ndoto, za maono, karama zote zile ni zinafaa, ni vitendea kazi vya Mungu. Lazima mtumishi wa Mungu uwe na karama hizo. Bwana apewe sifa. Na ni vizuri zaidi mtu kuwa na karama zote. Ni vizuri zaidi kuwa na karama tena, narudilia, ni vizuri zaidi. Najua unaweza ukasema hapana, Paulo amesema kwamba huyu hivi na huyu hivi. Paulo amesema kwamba je, wote wananena kwa lugha? Neno la Mungu linasema pia takeni karama zilizo kuu. Yesu akasema kwamba ninyi mlio waovu mkijua kuwapa watoto wenu vitu vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa ninyi karama, kuwapa ninyi Roho Mtakatifu wale wamuombao? Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo Mungu anakupa kile unachokiomba. Kama unaombaka karama 5, Mungu atakupa zile 5 akikujibu. Kama unaombaka karama 1, Mungu atakupa 1. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo karama, kwa nini nimesema ni vizuri zaidi mtu hata kuwa na karama nyingi? Kwa sababu kuna wakati ambapo kama sisi wainjilisti, kuna wakati ambapo ninaweza nikaenda ninahubiri, kumbe nina karama tu ya ndoto, lakini ninakwenda ninahubiri, watu wameokoka, lakini wameokoka wana magonjwa. Sasa mimi sina karama ya uponyaji, watafanyeje? Karama ambayo ninayo ni Mungu anazungumzaga nami kwenye ndoto tu, mfano. Sasa hapo karama ya uponyaji inahitajika. Hutompigia mchungaji wako ndio, ama rafiki yako, hapa kuna wagonjwa, kwa hiyo nilikuwa na kuomba rafiki yangu uweze kuomba hao wagonjwa wapone. Hapana, lazima tena uombea hao wagonjwa wapone. Karama ya miujiza itende kazi, karama ya uponyaji itende kazi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtu ni vyema uombe karama za Roho, uombe karama nyingi, kwa sababu ya sehemu tofauti tofauti na maeneo ya maisha unayoyapitia. Karama ya miujiza lazima uombe. Kuna sehemu utakwenda, utapita, kinachohitajika pale ni miujiza tu. Mungu afanye muujiza tu. Huyo mtoto alikuwa ameisha kufa, lakini watu ili kuamini, ili Mungu ajiaminishe kwamba yupo, lazima afanye muujiza yule mtoto afufuke. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama uko mtumishi wa Mungu, lazima uwe unaomba Mungu akupe karama za rohoni, Mungu akupe nguvu. Usiwe mtumishi wa Mungu siye kuwa na nguvu za roho, hapana. Lazima uwe na nguvu za roho, uwe na nguvu ya kumfunga shetani kamba, maana neno la Mungu linasema mtu mwenye nguvu akiingia ndani ya nyumba lazima anamfungaka mwenye nyumba kamba, kisha anachukua vitu. Mtumishi wa Mungu lazima awe na nguvu za kumfunga shetani kamba kwanza, kisha anawaponya wale ambao wamefungwa na shetani. Lazima uwe na nguvu za kiroho, watumishi wa Mungu. Kama wewe ni muombaji, unajiita ni muombaji, hata ninyi wachungaji ambao mnanisikia hapa, kama wewe ni mchungaji ndani ya kanisa lako, lakini wagonjwa ndani ya kanisa lako hawaponi, hata kama huna karama ya uponyaji, nenda kwa Mungu, piga magoti. Paulo amesema kwamba ombeni, takeni karama zilizo kuu. Kama huna karama, omba. Huwezi kuwa mchungaji ndani ya kanisa watu wanasumbuliwa na magonjwa na wewe upo hauna karama ya uponyaji. Hapana. Lazima mchungaji ajibu matatizo ya kondoo zake. Ni sawasawa na wewe unapokwenda. Sisi nyakati zetu tulikuwa, mimi niliwahi kuchunga mbuzi huko kambini. Niliwahi kuchunga mbuzi porini na kwenda kuzilisha.
Wakati ambapo kuna vitu vibaya ama vidudu vibaya, mbuzi zinapita sehemu, lazima tulikuwa tunazifukuza, hata nyoka. Unaona? Sasa mchungaji wa kondoo wa mbuzi, hata kondoo akishikwa na nyoka, lazima mchungaji anaendaka kupambana na zile nyoka. Ndio kuposa Daudi anasema nilipambana na simba na dubu, anamwambia Sauli, kisha huyu Goliati atanishinda kweli? Vile vile ikiwa wewe ni mchungaji wa kanisa, lazima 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 uwe unajibu matatizo ya watu wako ambao Mungu amekupa. Hiyo ndo Biblia, hiyo ndo Biblia, ndo Biblia. Lazima mchungaji ajibu matatizo ya watu wake. Ndo kwa maana hao watu hawa wanakwenda kwa manabii wa uongo, ha? Wakiambiliwa kule kuna mafuta utakanyaga tu utapona, na ni mtu amefanya miaka amesumbuliwa na mapepo. Lazima huyo muumini wako atakwenda tu, atakwenda kwa huyo nabii. Bwana apewe sifa. Bwana atusaidie sana. Lazima mtumishi wa Mungu uwe na karama za Roho Mtakatifu zinazohitajika ndani ya kanisa, haswa kama wewe ni kiongozi ndani ya kanisa. Ewa, lazima uwe na hizo karama za kutatua matatizo ya watu wako. Kama huna, basi kutokuwa na karama sio shida. Kama huna, omba. Yesu alisema, je, wale ambao je, ni kama ninyi mlio waovu mnawapa watoto wenu vitu vyema, Baba yangu wa mbinguni hatazidi kuwapa ninyi? Mkimuomba Baba wa mbinguni hatazidi kuwapa ninyi Roho Mtakatifu? Mkimuomba hatazidi kuwapa ninyi Roho Mtakatifu wale wamuombao? Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anavitoa baada ya wewe kuomba. Sasa umekaa kiongozi, sio tu wachungaji, hata hawa wasimamizi wa kwaya, hata wewe ambao unasimamia familia yako, ikiwa wewe ni baba wa familia, wewe ndiye kichwa cha familia, lazima uwe na nguvu za Mungu za kutatua matatizo ya familia yako. Inawezekana mume wako haokoki, wewe mwanamke unayenitazama wa familia, wewe mama wa familia, lazima wewe uchukue usukani, kwa sababu wewe unamfuata Kristo na mume wako hajaokoka. Lazima uwe na uwezo wa kutatua.